Umeshajua kwamba nina vitu vingi sana ambavyo bado ninavyo kwenye kompyuta. Lakini langu la mwisho ambalo naweza nikaseme kwa Mzee Baruti. Mzee Baruti, pole sana kwa mtihani unaopitia. Mpaka saa hizi sina uhakika kwamba wewe ndio uliua au wewe hujaua. Nimeisikiliza audio vizuri sana, lakini audio hii hainipatii uhakika wa kukubaliana na kwamba wewe ndio umeua ama haujaua. Why? Kwa sababu tu kuna kitu kadogo hujafanya. I think ulitakiwa ushirikiane na wanafamilia hivi kwamba uyafanye kwa pamoja. Lakini kitendo cha mke wako ndiye aliyetuma audio hii kwenye group la wamama, na kitendo cha wewe kusikika ndio ukiwa unaongea huko kwenye wale kule mlikoenda, inaleta maswali mengi. Kwa ushauri wangu, naelewa una pressure nyingi unayoipitia, naelewa. Na saizi mimi na wewe ni maadui kwa sababu mimi ndio nimesimama kidedea kwa ajili ya kuzungumza, inajua. Lakini ungejua kwamba bana, kati ya mtu ambaye sio adui yako, mimi ndo mtu ambaye sio adui yako kabisa. Kwa sababu mimi tu nazama hivi kwamba tujue tatizo liko wapi. Bado tunasubiria majibu ya autopsy. What if kwamba mtoto hajakufa kweli na uchawi? Amekufa kweli tu na ugonjwa. Amekufa tu na matatizo ambayo labda alikuwa nayo kwenye ubongo, akajitupa kwenye maji. What if? Lakini what if kweli amekufa kwa uchawi na labda sio wewe ndio uliomuua? Je, hii njia uliotumia ndio imesaidia? Ndio inakuja ushauri wangu kwamba usiongozwe na pressure. Mimi ingekuwa naongozwa na pressure, hii kazi ningekuwa nimeshaiacha. Maanake ninayokutana nayo sio ya kitoto. Familia yangu wote wanachukia kile ninachokifanya. Wote wote ulioenda kukutana nao kwa ajili ya kunikataza nisifanye hivi, wazazi wangu wanakuheshimu na wanachukia sana kwa nini najihusisha naye mambo. Lakini as long as najua kile ninachokifanya nikiwa na akili timamu, sitaki sana kuichukua pressure yao. Si kwamba nawadharau, na waheshimu bado, lakini sioni sababu ya kuacha kufanya hichi huku nikiwa najua kwamba kina faida katika jamii. Na wewe pia usiongozwe na pressure. Focus. Focus mzee wangu. Focus. Tena nasema focus mzee wangu. Fanya kile ambacho kitakuonyesha kweli kwamba wewe ni kidume. Hizi jitihada ambazo umezifanya nazipongeza sana, lakini hazijatosha. Ndio kwa maana pia itoshe kusema kwamba pole pole ukweli utajulikana. Naitwa Mr. Wanted, Boss Elvis, Mrega wa asili, Kabutindi, Opata, A A A A, O O O O. Ukitaja majina yangu usipomaliza na A A A A O O O unakuwa bado hujaniita mimi.
Muda mwingi natamani kuvumilia, e Mungu wangu, kuwa moyo sina. Watoto wanabakwa na kuuawa juu, wamama hivyo hivyo, ukatili mwingi, zuluma zimezidi, visasi vya tawala, mapanga katakata shingo za watu, zuluma zimezidi, zuluma zimezidi, ndiyo sababu naropoka ropoka. Kwa nini Mungu usifanye chochote? Je, ni kweli wafurahia shetani anavyotutesa? Au sisi si wana wako? Najua ninakufuru. Zuluma zimezidi, visasi vya tawala, mapanga katakata shingo za watu. Zuluma zimezidi, zuluma zimezidi,